Huu ni wasifu wa marehemu ambao umesomwa na Monica Devi, mdogo wa marehemu Nick Devi ambaye alifariki usiku wa kuamkia Disemba 12, 2023 alipokuwa akipatiwa matibabu hapa mkoani Arusha.
Mtangazaji wa redio na television, pia alikuwa msanii wa muziki, mwigizaji pamoja na mtayarishaji wa sauti, yani voice over artist. Nick Davy alipata umaarufu mkubwa kutokana na kazi zake za uzalishaji na uongozaji wa video za muziki wa Bongo Flava na nyinginezo. Aliweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama vile Kundi la Weusi, Joh Makini, Fid Q, Ben Pol, Shilole, Belle 9, Baraka the Prince na kadhalika. Nick Davy alisafiri kwenda nchi mbalimbali na baba yake mzazi kwa kazi za huduma kama vile nchi ya Marekani, Israel, Misri, Afrika Kusini, Kenya, Falme za Kiarabu, Dubai. Pia alizunguka mikoa mbalimbali nchini Tanzania akirekodi matukio yote ya kihistoria na kutunza katika mfumo wa video na sauti. Baadhi ya kazi zake ni kama mkutano uliofanyika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam mwaka 2008, mkutano uliofanyika viwanja vya Biafra jijini Mwanza mwaka 2007, mkutano yes, vya Furahisha jijini Mwanza mwaka 2007, mkutano mkubwa uliofanyika kwenye viwanja vya magereza jijini Arusha mwaka 2006, mkutano mkubwa uliofanyika viwanja vya Stadium jijini Arusha mwaka 2010, kongamano kubwa lililofanyika ukumbi wa mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 2016, pamoja na ziara ya soko la Samunge iliyofanyika Januari mwaka huu 2023. Kifo. Nick Davy amefariki katika umri mdogo wa miaka 34. Marehemu alianza kuugua mwanzoni mwa mwezi Novemba. Aliwahishwa hospitali. Madaktari walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuirejesha afya ya mpendwa wetu mpaka umauti ulipomfika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 saa 8:09 usiku. Pumzika kwa amani, mbunifu mwenye fikra za nje ya box. Nick, upumzike kwa amani, raha ya milele umpe e Bwana. Amina. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo napenda kumwenzi na nitadumu kuuimba kwa sababu ni wimbo ambao una maneno mazuri, na kwa siku ya leo natamani tusipoteze tumaini, tusiogope, tuzidi kulinda tumaini letu kwa sababu bado kuna mwanga. Na pia sio kwa vijana, Nisha alikuwa ni kijana kama sisi, lakini bado napenda kuwatia moyo, tusiogope, tusiogope. Yeah. Oh. Yeah.
Ogopa. Sita, oh, sita ogopa. Yeah. Oh.